Sasa hapa ni kanisani, tunamwona Mwamba anamtazama Sofia. Sijui wamegombana nini hawa? Jibu ni hapana. Sofi kimya, na naomba utoke humu na uhakikishe unafunga huo mlango. Basi Sofia akawa anatoka humo ofisini. Cha ajabu kutoka nje, akafunga mlango na akarudi akakaa, huku akiwa na tabasamu la dharau. Sasa sijajua wana ugomvi gani hawa, embu ngoja tu wajue. Hivi Pastor Dickson, unajua umeniumiza kiasi gani? Na umesahau kabisa kuwa mimi ndo msababishi wewe kuishi. Pastor Dickson anajidai kama haelewi. Hii ni part 2 ya movie ya Pastor Dickson. Kama ukuweza kutazama part ya kwanza, basi gusa kialama cha top up kilichotokea hapo juu mkono wako wa kulia na uende ukatazame full recap. Mimi unanisikia hapa ni GeoBoy na hii ni channel ya REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili uweze kupata movie zetu kwa haraka zaidi. Sofia, hebu acha upumbavu. Sofia anamtazama tu. Sasa hawa wawili wanaonekana hawana maelewano mazuri na ugomvi wao umeanzia hivi. Ndio tunaanza kupata story sasa ilivyokuwa. Kuna siku huyu mchungaji alimpa mimba huyu binti ambaye anafahamika kwa jina la Uche. Huyu binti ni mwimba kwaya na hapa mchungaji anamforce sana atoe hii mimba, lakini binti anaogopa ataharibu ndoto zake. Kwani wewe ni mtoto mdogo au ni msichana ambaye hujitambui? Eti unaogopa kupoteza ndoto zako? Hebu acha ujinga bwana, hebu tutoe hii mimba. Kwani shida ni nini? Au unataka uje ujifungue mimi uniletee shida? Basi mimi nitasafiri, alafu nitarudi nikishajifungua. Pastor Dickson akaona mbona kama eleweki hivi. Ikabidi asimame kwanza. Hebu niangalie, wa huyu mtoto hautaendelea kumtunza. Yaani daktari nishampata na kila kitu kiko tayari. Sasa kwani tusitoe hii mimba? Basi Uche akakasirika baada ya kusikia hivyo. Akanyanyuka huku anampa maneno ya shombo sana. Na sitoi hii mimba na hamna chochote utakachonifanya. Sasa wakati anataka kuondoka, mchungaji akamvuta, akawashwa kibao. We mjinga nini? Uche akaondoka zake humu. Sasa wakati anajikuna, mama Sofia naye akawa ameingia. Kuna nini humu? Pastor Dickson kichwa wenge hapo, haelewi kitu. Basi akawa anamwambia Sofia Uche hataki kutoa mimba. Ana mimba tena. Jamaa anaelewa basi. Hivi mara ngapi nimekuambia ujiepushe na hawa waimba kwaya? Yaani umempa mimba tena? Unajua nini? Fanya unachojua, mimi naondoka. Sasa wakati Sofia anaondoka, Mwamba akamzuia huku akawa anambembeleza na kumuomba akae. Basi Sofia akawa anakaa. Basi hapa mchungaji akawa anamuomba Sofia ampe plani aweze kuitoa ile mimba. Na inavyoonyesha Uche alipata mimba kwa mara ya kwanza na wakafanikisha kuitoa. Lakini Mwamba akakirudia kijiji na Uche akapata mimba ya pili. Basi Sofia akakubali na akamwambia atampa plani. Sasa siku iliyofuata Pastor Dickson akawa amekodi apartment. Sasa wakati amekaa kitandani akasikia kuna mtu anagonga mlango. Ikabidi aende kumfungulia. He, cha ajabu anaingia hapa kumbe ni Uche. Sasa sijajua kadanganywa nini huyu binti. Basi mchungaji akawa anamkaribisha mpaka kwenye kitanda, alafu akawa anampigisha maneno ya kimahaba. Uche mpenzi wangu. Uche anamtazama tu. Unajua nini? Samahani kwa yote yaliyotokea jana. Basi huyu mchungaji akazidi kuomba msamaha sana, alafu akatoa pete ya uchumba na kumwambia anataka kumuoa Uche. Unataka kunioa? Vipi sasa kuhusiana na mke wako, watoto wako, hata kanisa pia? Ah, hebu achana nayo mambo, we kubali tu. Basi kakazidi kudanganya danganya, kachungaji kaongo aka mpaka mtoto wa watu akakubali na akavishwa pete ya uchumba eti. Basi Uche akamkubali, akamfuata na kumkumbatia. Akaona ujanja si ndio huu, pete ya uchumba na mimba juu. Unajua nini? Nisubiri hapa nikafate kinywaji. Basi huyu mchungaji akatoka hapa na kuja kuchukua vinywaji. Baada ya hapo akampatia Uche na mambo yakaanza kuendelea sasa, huku anazidi kufurahia penzi lao. Basi wakawa wanazidi tu kupata kinywaji, ila huku mchungaji anazidi kuzidisha uongo mwingi sana yani. Kidogo Uche akawa kama amepata usingizi hivi. Ha, kumbe huyu mchungaji aliweka dawa za usingizi kwenye kinywaji, ndio maana yeye akawa hanywi, ila anazuga tu. Basi akamchukua na kuanza kumpanga Uche vizuri. Sasa sijajua akawa anataka kufanya nini huyu mchungaji, ila alifanikisha kumweka Uche kwenye kitanda vizuri, lakini bado anamuinda kwenye rada ya matamanio. Mchungaji kwa zinaa huyu. Basi akaja hapa mlangoni na kufungua mlango, ila wanaoingia humu ni Sofia na daktari. Inaonekana wanataka kufanya zoezi la utoaji wa mimba. Basi daktari akafika kwenye mwili wa Uche kisha akaanza kumpiga dawa za kutoa mimba. Pastor Dickson akaona atoke, eti hataki kutenda dhambi. Ila hapa dokta akawa anaendelea na kazi yake. Basi baada ya muda dokta akaona kuna hali ambayo sio ndivyo, akawa anapanga vitu vyake haraka ili aweze kuondoka hapa. Kwani tayari mbona unaondoka sasa? Ila hapa Uche anaonekana kama anahangaika kuipata pumzi. Pastor Dickson anafika anakuta mtoto watu apumui. He, basi akawa anazidi kumuita tu. Ikabidi ampime mapigo ya moyo. He, kumbe Uche kaisha fariki muda sana. Amefariki? Basi Sophie naye akawa haelewi hapa. Pastor Dickson akawa ametahamaki. Tunafanyaje hapa? Tunafanya nini? Wewe ndio nikuulize unayafanya manini haya? Basi baadaye kuna gari tunaliona linakuja polini chap chap sana. Kumbe walikubaliana waje wamtupe Uche huko polini. Basi gari likawa linafika huko linarudi nyuma haraka haraka, kisha likasimama. Pastor Dickson na Sofia wakawa wanashuka haraka humu, alafu wakafika kwenye buti haraka haraka na wakamtoa Uche na kwenda kumtupa.
Baada ya hapo akafunga buti yao na kuingia zao kwenye gari. Hii inamaanisha hatutaki kesi mzee. Sasa hiki ndio kilichotokea ambacho kinamfanya Pastor Dickson na Sofia washindwe kuelewana. Maana Sofia anamwomba Pastor Dickson kiwango kikubwa cha pesa ili aendelee kuitunza hii siri. Lakini Pastor Dickson anamwambia hii hela hampi kwa sababu hili tukio wamelifanya wote, na endapo mmoja akimchoma mwenzake basi wanatambulika wote. Kisha Pastor Dickson akamfukuza Sofia humo ofisini mwake. Basi wakati Sofia anatoka akapishana na Pastor Tony anaingia humu ndani. Jamaa kana anaingia humo ofisini kisha akakaa. Na wewe nani kakwambia ukae? Basi jamaa akabidi asimame. Acha upumbavu, wewe kaa huko. Pastor Tony kabidi akae. Sijajua ni kwa sababu gani unajiona ni mtu wa maana sana. Yaani unajiona ni mtu mkubwa. Yaani unajali kupendeza wakati akaunti yako ya pesa haipendezi. Pastor Tony anaumia tu. Hebu jiangalie, eti unajidai unampenda Yesu. Jamaa yupo kimya. Baba yako alikuwa ni mpumbavu. Alikuwa ni dereva wa kanisa, ameendesha gari mpaka anakufa. Nadhani hata huko aliko kaburini anaendesha tu gari. Pastor Dickson anazidi tu kumchamba Pastor Tony. Sasa sijui kamkosea nini maskini. Na kama singekuwa baba yangu kukufundisha uinjilisti, sasa hivi ungekuwa unauza maembe huko sokoni, kwa sababu una kichwa kama boga. Pastor Tony yupo kimya tu maskini. Hebu cheki lijitu lenyewe lilivyo. Hata hivyo nimeamua kukurudisha kazini. Asante mchungaji. Lakini sio kwa sababu eti nakuhitaji sana. Nimekaa tu nikafikiria kwenye moyo wangu, hivi huyu mtu nisivyompa kazi, sasa ataishia kufa na njaa kwa sababu umetoka familia ya kimaskini. Pastor Tony anazidi kuumia tu kwa sababu ya maneno ya shombo. Lakini kuna kitu unatakiwa ukizingatie. Sitaki nikuone unaanzisha au kufanya shughuli ya maombi yoyote kanisani. Yaani nikikukamata kwenye hili kanisa au sehemu yoyote humu kanisani, unajua nitakuumiza. Basi Pastor Tony akawa anazidi kumkubalia. Aya, toka kwenye ofisi yangu. Sasa ili Pastor Tony ananyanyuka na kutaka kuondoka, akaitwa tena. Embu ngoja kwanza, ngoja. Kingine sitaki kukuona una mazoea na mke wangu. Yaani sio kupigiana simu hata message. Yaani kama nikikukamata, ukimwona mke wangu anakuja hivi, wewe pita kule. Basi Pastor Tony akawa anazidi kumkubalia Pastor Dickson. Haya, unaweza ukatoka. Pastor Tony anarudishwa ofisini kwa masimango. Sasa wakati anaenda, Pastor Dickson akachukua simu. Kwa jina la Yesu. Pastor Tony akashangaa, ikabidi arudi sasa na kumuuliza shida ni nini. Pastor, niambie kuna shida gani? Pastor Dickson kaganda. Hebu nawe toka kwenye ofisi yangu. Sawa mchungaji. Basi Pastor Tony akawa ananyanyuka huku anasepa. Ila huku Pastor Dickson akabaki anatazama sana kwenye simu. Sasa sijajua anaangalia nini hapa, lakini analitaja tu jina la Sofia. Sasa kesho palipokucha, mchungaji alikuwa amekutana na Sofia na hapa anamfuata huku anazidi kumbembeleza sana. Ila moja ya kitu anachombembeleza ni kwamba waendelee kutunza siri zao, huku akiahidi atampatia shilingi milioni 5. Milioni 5? Unajua nini? Kwenye hesabu zangu nusu ya hiyo hela ni shilingi milioni 25 na ndo naitaka. Sofia, Dickson nini? Hivi unajua nimekusaidia mambo mangapi? Basi Pastor Dickson akawa anasogea kumsikia. Nimefanya mambo mengi kwa sababu yako. Hivi unajua tumeshaua na nimehusika kutoa mimba za watu 6 kwa sababu yako. Yaani mpaka familia nimeitenga kwa sababu yako. Sofia, muogope basi hata Mungu. Eti mchungaji Dickson anamwambia Sofia muogope Mungu. Wewe familia gani unayo wakati nimekukuta huna kitu? Sasa hawa wakaendelea kubishana na Pastor Dickson anajidai hataki kutoa hiyo hela. Usijali, video niliyokutumia utaikuta live baadaye. Sasa Sofia anazidi kumpa vitisho, ila wakati anaondoka akavutwa. Yaani hapa kila mtu anajidai mbabe. Wewe endelea kufanya ujinga wako. Hebu niache bwana, pastor wa ovyo, sura kama kitunguu. Hii sio poa. Eti Pastor Dickson ana sura kama kitunguu. Haya bwana. Sasa kesho palipokucha, Sofia alifika nyumbani kwa Pastor Dickson na hapa akawa amekaa sebleni. Mwamba wakati anashuka ngazi ili aende kanisani, anashangaa kumuona Sofia. Basi akamfuata haraka haraka. Kuna nini kinaendelea hapa? Habari za asubuhi mchungaji. Hivi hii ni sehemu ya kazi? Sofia anazidi kumtazama tu. Sasa mara mke wa mchungaji naye akaingia, huku anamwambia mume wake Sofia na mazungumzo ya msingi wanataka kuyaongea. Hebu tuondoke. Sofia akawa kama anapinga, jamaa akawa anamfuata akamchukua Sofia kwa nguvu ili waondoke, maana aliona mambo yanaweza yakaharibika hapa. Humu tena kwenye gari marumbano yakawa bado yanaendelea. Sofia anataka hela lakini mchungaji hataki kutoa pesa, na akawa anamwambia kuwa hizi kesi zote ni za kwao, na kama mmoja akijaribu kumchoma mwenzake basi wanakamatwa wote. Ila Sofia akawa anazidi kuendeleza ubishi. Basi Pastor Dickson akasimamisha gari, alafu akashuka haraka, akafika mpaka kwenye mlango wa Sofia, kisha akawa analazimisha kumtoa Sofia nje. Sofia akawa anazidi kujitetea, lakini jamaa ndio hivyo haelewi. Basi baada ya kumaliza kumtoa nje, akarudi kwenye gari, kisha naye akasepa. Sofia akaona, unajidai mjanja eh? Sasa ubaya ubwela. Basi kesho palipokucha, ilikuwa ni mida fulani hivi ya jioni. Mama mchungaji na baadhi ya washiriki wa kanisa wakawa wanasafisha kanisa kwa ajili ya ibada ya kesho Jumapili. Wakati mama mchungaji anasogea madhabahuni, akashangaa kwenye meza kuna picha. Basi akapiga kelele mpaka kila mtu akabaki anamtazama. Huku huyo msaidizi naye anatoka. Kuna nini? Kuna nini kimetokea?
Basi unafikiri hata naongea, yupo anatahamaki. Basi kila mtu akasogea hapa kutazama hizi picha. Sasa sijajua hizi ni picha gani, lakini zinaonekana ni picha za utupu. Muda huo Pastor Tony naye akawa anaingia humu ndani, akashangaa kuwaona watu wamekusanyana, ikabidi aende kuwauliza shida ni nini. Anafika kila mtu anamkwepa kinyenyekevu. Sasa ikabidi naye atazame. He, naye akatahamaki. Yesu wangu, nani ni mtu wa kwanza kuziona hizi? Mimi. Kudadeki mama mchungaji, sauti ikawa haitoki. Wakati huo huo mwamba naye anaingia huku anajidai ananena kwa lugha, rabasheke rabasheke, ni mnafiki vibaya. Huku Pastor Tony naye bado anatazama zile picha. Kwa hiyo nyinyi nyote hamjui kumsalimia mwana wa Mungu? Ikabidi sasa wamsalimie mwana wa Mungu, huku mwana huyo anazidi kusogea kwenye madhabahu. Sasa akafika kwenye ile meza na kutazama zile picha, kumbe ni picha za Sofia na yeye bwana. Kwa damu ya Yesu. Sasa kumbe picha zilizopo hapa zinaonyesha ujinga wote waliokuwa wanafanya na Sofia mule ofisini. Sasa mwamba akawa amegundulika, kwa akawa anatumia kila njia kuuficha huu kweli. Basi akawa anazichana huku anajidai sio yeye. Hizi ni Photoshop, AI. Pastor Tony anamtazama tu. Unajua hizi picha zimetengenezwa na akili bandia. Watu wapo kimya tu. Unajua kila siku mimi nawafundisha kuachana na mambo ya zinaa, afu mnadhani mimi naweza nikafanya hivi? Pastor Tony kichwa kiko tu chini muda mwingi. Hii ni akili bandia. Pastor Tony, si ndio? Ndio. Nani ni baba yako wa kiroho? Wewe. Nani ni baba wa maono? Wewe. Haya, anzeni kunena kwa lugha huku mkiwa mnakemea. Basi watu wakaanza kumkemea shetani, lakini wanakemea vitu ambavyo vipo moyoni. Endeleeni kusali bila kuchoka. Basi wakawa wanazidi tu kusali huku mchungaji anazidi kula kona. Basi alivyotoka yale maombi yaliishia hapa, maana ilionekana ni uongo tu. Sasa baadaye mchungaji alimuita Sofia na akampatia dola 10,000 zenye thamani ya shilingi milioni 26. Sofia yupo anachekelea tu. Baada ya hapo jamaa akamwambia asimuone tena ofisini mwake Sofia, yaani waishie hivyo hivyo kama hawajuani. Sasa baadaye huku nyumbani kwa mchungaji, mke wake alikuwa na majonzi mazito sana. Muda huo Pastor Dickson akawa anaingia humu ndani. Mke si akanyanyuka na kwenda kumpokea huku analia. Cha ajabu akasimamishwa huku anaulizwa shida ni nini na kwa nini analia. Kwani hujasikia chochote? Jamaa akawa anamtazama tu. Sasa mke wake akawa anamwambia yule mama yake mgonjwa amefariki, lakini jamaa ndo kwanza anazidi kumtukana, eti yule ni mtu wa zamani, ni haki yake kufa, kwa hiyo asimpigie kelele hapa. Alafu jamaa akawa anapanda ngazi na kuingia zake chumbani. Alipofika huko chumbani akawa ni mtu wa mawazo sana. Sasa mke wake akawa anaingia tena, maana bado anampenda. Akaona aende kumfariji huku akipiga konde mambo yote yaliyotokea kanisani, maana jamaa alionekana kama ana mawazo hivi. Cha ajabu mwamba akamfukuza eti hataki. Sasa baadaye mke akawa anashuka ngazi anarudi sebleni. Kwenye simu yake akashangaa katumiwa video. Anakuta video ya Rosie, yule mdada wa mara ya kwanza kabisa. Analalamika kwenye mitandao kuwa alilala na Pastor Dickson kisha akampa mimba. Alafu Pastor Dickson akamtelekeza. Mke akashtuka. Mwamba na huku naye akasikia zile kelele. Si ikabidi atoke nje na kwenda kuangalia kuna nini. Anafika hapa anakuta mke wake anaangalia hii video ya Rosie, huku mke anazidi tu kutetemeka. Jamaa akaishiwa pawa kwanza. Mama yake amefariki, bado video zake zinavuja. Basi akatoka hapo na kuja kumpigia simu Sofia, maana alihisi upuuzi atakuwa kaufanya Sofia, ila kila akipiga simu hazipokelewi. Akawa anazidi kutukana tu. Sasa kwa nje akawa anasikia kama kuna watu wanabishana, ikabidi afungue mlango na kusikiliza. Akaona tu atoke nje na kwenda kuona, ila huku nje mke anabananishwa na mapolisi. Kumbe mapolisi walifika nyumbani kwa Pastor Dickson. Jamaa anafika hivi akaona mapolisi, akawa anarudi zake ndani taratibu. Mume wako anashtakiwa kwa mauaji. Mke akawa anashangaa, kumbe na Sofia naye amekamatwa. Basi polisi mmoja akaambiwa akamwangalie ndani. Mke anashangaa tu, ila huku mwamba akawa anajidai jetri. Kwanza akawa anachungulia kama kuna usalama, alafu akawa anakimbia kwenda kuruka ukuta. Sasa kwa bahati mbaya akashikwa. Sasa huku wakati watu wamekaa wanashangaa, polisi mkuri analalamika, kalikuwa kanataka kutoroka mura, nimekakamata. Basi Sophie na Pastor Dickson wakawa wamekamatwa kwa mauaji ya Uche ambaye alikuwa ni mwimba kwaya. Mke anabaki tu anashangaa, maana Pastor Dickson alihisi kabisa hawezi kukamatwa, ila mkono wa serikali siku zote huwa ni mrefu. Ila sasa hii ni movie, usiichukulie sana kwenye uhalisia. Lakini pia hakikisha unajiunga na channel ya WhatsApp ya REEL1 na linki yake iko hapo kwenye comment. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Hii movie inafahamika kama Pastor Dickson, na mimi unayenisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.